Mfano, Isaiah 43 verse 1 and 2 inasemaje? Isaiah 43 verse 1 and 2. But now thou says the Lord who created you, and he who formed you, Israel, fear not, I am with you. Number one, amesoma neno ikamwambia Mungu anasema nikiwa na wewe hakuna kufanya nini? Kuogopa. Fear not because I am with you. So the reason why tunaomba na tunaishi maombi, maisha ya maombi ni kwa sababu najua nikiwa ndani ya Kristo kitu kimoja, hakuna nini? Uoga. It means mambo yote sawa sawa. Unaishi ukijua wewe ni wa. It's like you don't know yourself. Ati mimi ni wa nani? Na maandiko hii ndio inasema wale wangu ninawajua, nimewaweka kwa mkono wangu, hakuna anayeweza kuwatoa. Automatically hiyo inaleta kitu kinaitwa amani na rest, kupumzika, that leads to contentment. So sio kuomba tu, tutaomba. Before tuombe tujue Mungu ameahidi nini. Takuwa unapopita kwa maji anasema I will be. What a God we serve. And though the rivers and through the river they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burnt, nor shall the flames scorch you. Ambia rafiki yako, neighbor, kabla uombe, tafuta kujua Mungu ameahidi nini. So itakubidi uwe mtu wa kusoma nini? Neno. Ndio hata maombi yako ukienda kuongea na Mungu unamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Bwana asifiwe. Prayer of faith. So this message is a call back to pray. Because watu wameacha kuomba. Wengi wana rely, wanasema as long as mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, maisha iko sawa. As long as nafanya kazi, nina familia, nina nini, mambo ni sawa. No. God says, tell my people to go back to prayer.